Mwanzo kuwa hapa, hiyo ni jambo kubwa kuweza ku expect mechi kama hii kuchezwa hapa Tanzania. Niko na mwenzangu Vice President Arafat ambao tumekuwa na uhusiano mzuri pamoja na President Engineer. Kwa majina mimi naweza kujitambulisha ni Twaha Mbarak. Mimi ndio naibu mwenyekiti pia wa Bandari cheza hapa Mkapa. Na kwa kweli toka tumetoka Mombasa tumefika, tunashukuru sana Young Africa. Siku moja pia tutaweza kuweka Young Africa kule Kenya tuweze pia kucheza nao, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Young Africa ni timu ambayo ni bora katika sio Afrika Mashariki, ni katika Afrika nzima. Ukiangalia ukubwa wake na utajiri wake vile engineer amesema, hiyo ni plus, na kwa sababu ya uongozi mzuri wa president na vice president na kamiti yake ndio Yanga imefika katika hadhi kama hii. Na msishangae pia kesho tukishangaza Yanga, kwa sababu mliona Manchester United ikipigwa na timu gani?
Grimsby
Grimsby ya daraja la chini, daraja la 4.
daraja la 4.
Kwa hivyo mpira ni watu 11, kuna wachezaji pia wa taifa wale ambao wamekuwa CHAN hii ambayo imekwisha juzi. Kwa hivyo tuko na wachezaji ambao wazoefu, tuko na foreigners pia kutoka Cameroon na tuko na Waganda pia. So ni timu ambayo sio timu ndogo. Ukikumbuka historia, tuliweza kuifunga Simba Sports Club hapa hapa Mkapa wakati wa SportPesa. So ni sisi pia tunajiamini kiuwezo wetu na tunaamini kwamba tunaweza pia kuleta mshangazo kwa timu Young Africa. Japo kweli kwa sasa ukiangalia ubora wa timu hizi mbili, Young Africa iko juu, lakini wakati tunaingia katika zile dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Ilikuwa ni faraja ya kiasi gani nyie kama viongozi wa Bandari kupata mwaliko huu miongoni mwa klabu kubwa hapa nyumbani Tanzania kuja kwenye tamasha hili la siku ya?
Ni faraja kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni timu nyingi sana katika sio East Africa, Afrika nzima zinatamani leo kucheza katika Mkapa kwa sababu ya tamasha kama hii ya Mwananchi. Kwa hivyo it's a big honor, tuna appreciate sana, na kitu imefanya sisi kuwa hapa ni ule uhusiano mzuri ambao tumekuwa na president na vice president. Tumekuwa tukicommunicate kwa siku nyingi, tulitaka hii kitu ya happen long time ago, lakini kila kitu na mipango yake na imefika. Nilipokuwa kule London, President Engineer Hersi amenipigia akaniambia mimi naomba tucheze katika Mwananchi Day. Nikamwambia hiyo hata ushasema, hata nimekubali kabisa, na tunashukuru sana katika mwaliko kama huu.
Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu na usajili ambao wameufanya, lakini pia na kikosi cha timu yenu ya Bandari, unaona mnakwenda kupata testi sahihi kuelekea katika msimu mpya.
Sana kabisa. Tunashukuru mwanzo kwa sababu ukiweza kucheza na Yanga pia unaweza kujipima nguvu kile kiwango chako cha, kwa sababu pia sisi tunajitayarisha katika msimu wa ligi ambao tuna siku kadhaa kabla ligi yetu kuanza. Young Africa pia wanajitayarisha kwa mashindano ya Afrika na pia ya hapa nchini. Kwa hivyo ni fursa kubwa ya kuweza kuangalia nguvu za hizi timu mbili ziko wapi, upande wa kiufundi wa Young Africa na upande wa kiufundi wa Bandari. Timu zote zinataka kuangalia wachezaji. I'm sure kwamba wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza katika mashindano haya.
Umesema kwamba mara ya mwisho hapa mlicheza na Simba na mkashinda. Kisha mnakwenda kucheza na Yanga ambao mnatamani pia kuweka rekodi mbele ya siku ambayo wao ni siku kwa ya furaha, hawategemei chengine chochote, wanatamani furaha zaidi. Unaona kuna namna inaongeza ugumu wa huu mchezo katika siku ya kesho.
Kwa kweli Yanga wanataka kushinda kwa sababu watani wao wameshinda jana. Bandari pia wanataka kuonyesha pia ulimwengu pia sisi tuna uwezo wa kuweza kucheza na Yanga. Kwa hivyo ni mchezo ambao tunatarajia kuwa mzuri na mashabiki watafurahi kwa mchezo wa kesho. Na Simba wote washalazwa.
Kwa maana yake
Hawana historia kwetu.
Manake hawana historia. Historia yao kidogo iko chini sana compare na Bandari na Yanga, lakini wacha tuone kesho, msema kweli, baada ya dakika 90.
Bwana Vice, unasikia maneno haya?
Maneno nimeyasikia, lakini kwanza mimi niwashukuru, nimshukuru saiba wangu Twaha kwa kuitikia mwaliko wetu, yeye na management nzima ya Bandari kuja kushirikiana nasi kwenye siku yetu hii. Kama alivyotangulia kusema.